Maandalizi ya timu ya wanawake na ligi kuu ya wanawake Tanzania yamekamilika. Ligi hiyo itashirikisha timu 12. Mikoa itakuwa mikoa 9, lakini timu zitakuwa 12. Mikoa ambayo itashiriki ni Tanga, Iringa, Mtwara, Pwani, Mwanza, Dodoma, Singida, Kigoma na Kagera. Mikoa hiyo nimesema mikoa 9, lakini mkoa mmoja wa Dar es Salaam utatoa timu 3. Na timu zinazoshiriki kwenye hiyo ligi ni timu ambazo ni mabingwa mikoa. Walicheza ligi zao kwenye mikoa, mabingwa wao ndio wameingia, wakafanikiwa kuwa mabingwa, timu zao zikafanikiwa kuwa mabingwa, wameingia kwenye hii ligi. Labda niwatajie timu, kila timu kutoka kila mkoa. Mkoa wa Tanga utawakilishwa na timu inaitwa Fair Play Football Club. Mkoa wa Iringa utawakilishwa na timu inaitwa Panama Football Club. Mkoa wa Dar es Salaam utawakilishwa na timu ya Mburahati Queens, Evergreen Queens na JKT Queens. Mkoa wa Mtwara utawakilishwa na timu inaitwa Viva Queens. Mkoa wa Pwani utawakilishwa na Mlandizi Queens, Mwanza Mashi Academy, Dodoma Baobao Queens, Singida Majengo Queens, Kigoma Sisters FC na Kagera Kagera Queens. Sasa basi kwenye haya maandalizi, pamoja na maandalizi, lakini tutakuwa na semina elekezi. Semina elekezi itakayoshirikisha makatibu wa timu hizo husika ambazo zitashiriki hiyo ligi ya wanawake. Semina hiyo itafanyika Jumamosi tarehe 3 hapa hapa kwenye huu ukumbi hapa wa TFF. Semina hiyo itawapa maelekezo hao makatibu kuhusu kanuni za ligi, usajili wa timu na mambo mengineyo yanayohusu ligi kwa ujumla, kwa sababu sisi ndio tunaanza. Kwa hiyo at least watu waelewe kitu gani kitakuwepo, kitu gani kinatakiwa kufanywa. Sasa hapa Dar es Salaam nafikiri mnajua kwa nini Dar es Salaam tumechukua timu 3. Nafikiri wote mnajua, wana michezo wenzangu mnajua. Kwa hiyo Dar es Salaam ndio maana nikasema kutakuwa na mikoa 9, lakini Dar es Salaam watatoa timu 3. Kwa hiyo jumla zitakuwa timu 12.